Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Leo nitakwenda kujuza kidogo kuhusiana na nywele ambayo inaitwa Jungle Braids. Kama ndo mara ya kwanza unaiona, basi nikwambie hii ni moja kati ya hairstyle ambayo utakwenda kujifunza kupitia YouTube channel hii, kama tu utakuwa umeipenda. Jambo la kwanza, subscribe. Jungle Braids ni moja kati ya nywele ambayo inasukwa kwa design ya vitunguu. Hivyo basi, na kupitia YouTube channel hii tutakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Habari njema ni kwamba kwa wewe ambaye unatamani kujifunza nywele ya aina yoyote ambayo ni style mpya, naomba tuandike katika sehemu ya comment. Baada ya hapo sasa tutakwenda kudiscuss tuanze na nywele ipi. Jambo la msingi, tutaweka linki hapo chini upate kujiunga na group letu. Kama kuna nywele ambayo unaiona unahitaji kujifunza, utakwenda kutujuza kupitia group letu na sisi tutakwenda kukufundisha. Watu wengi wamekuwa wakiomba tuwafundishe jinsi gani ya kusuka nywele hii ya Jungle. Ni nzuri, unaweza ukasuka kama vitunguu kawaida, vikawa virefu, unaweza ukasuka kama bob, vyovyote vile, na bado nywele yako ikawa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Lakini pia kwa wale ambao mnahitaji kujifunza madarasa yetu ya live, tunawakaribisha sana. Tupo Tegeta Azania, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kwa wale wa mikoani, karibuni sana, hosteli zetu zipo, hosteli za kisasa kabisa na kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi kupitia namba za simu ambayo ni 0657 292650. Jungle Braids ni moja kati ya nywele ambayo itakayofuata katika next tutorial. Utazidi kujifunza mazuri zaidi. Kama kuna nywele nyingine ambayo unatamani ujifunze, kwa sababu sasa hivi nywele ni nyingi jamani, zimetoka kwenye grupu, jiunge, tutumie nywele yako, tutakwenda kuelekeza kwa uzuri zaidi. Aya, endelea kuwa nasi kwa sababu vipo vingi ambavyo tutakwenda kujifunza kupitia YouTube channel hii ya vizuri sana sana. Kwa wale ambao mnahitaji kujifunza, tupo Tegeta Azania na mafunzo yetu ni ya uhakika. Watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafunzo ambayo tunayatoa, na ukisoma kwetu ajira ni ya uhakika. Kikubwa kuwa na juhudi. Sema asante na endelea kuwa nasi.